Ni kwa nini hauamini katika Mungu?
Sijawahi muona.
Haujawahi muona. Lakini unaamini kwenye unaishi kwamba unakula, unapumua na nini? Unadhani nani anafanikisha hayo?
Na nikila chakula nakuwa mzima, nisipokula nakufa. Hakuna anayefanikisha. Ni chakula, chai, ugali, nini.
Pumzi yako ambayo unaivuta, unadhani nani anaiwezesha sasa?
Hakuna anaiwezesha. Pumzi ipo, ni oksijeni. Ipo hapa duniani, mimea inavuta, wanyama wanavuta, ipo. Mwili wangu ukichoka utashindwa kuvuta na kufa.
Wewe huamini kwamba kuna Mungu?
Siamini.
Sasa kuna scenario nyingi ambazo tunajifunza pia katika vitabu vya kiimani kwamba Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba ulimwengu. Wewe unadhani ulimwengu umetokaje mpaka sasa hivi tupo kwenye huu ulimwengu ambao upo sasa hivi?
Haujawahi umbwa.
Hii mbingu imetoka wapi?
Haijawahi umbwa, ipo. Milele na milele ipo yani.
Imetoka kwa nani? Yaani ni nani aliyefanikisha?
Hakuna aliyeileta.
Sasa kama hakuna, kitu gani kinaweza kikatokea bila sababu? Majengo yanatokea kwa sababu binadamu ametengeneza. Mbingu sasa hakuna aliyetengeneza binadamu, lakini sasa tunasema kuna Mungu.
Hakuna aliyetengeneza, vipo. Yani vipo vizazi na vizazi vipo.
Vipo tu. Uamini kabisa?
Siamini.